Saburi, Njoo mdogo wangu.
Jamani. Kuna nini tena?
Njoo mdogo wangu.
Ngoja kwanza.
Mdogo wangu.
Dada, uchungu tena?
Ndio mdogo wangu, uchungu.
Kwani hii mimba ina miezi mingapi?
Ina miezi 8 mdogo wangu, uchungu.
Miezi 8 mtu akapata uchungu kwenda kujifungua lini? Mimi sijawahi kuona jamani.
Oh, mimi mwenyewe sielewi mdogo wangu, uchungu.
Melina, dada nisubirie ile ndani, nisubirie hapo. Huu sio uchungu wa kweli. Huu uchungu ni wa kutengenezwa. Pata haya maji, kunywa mara tatu tu, utakuwa sawa. Siwazi. Pole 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 pole. Aya tena. Malizia. Leta. Umeona eh?
Mdogo wangu. Asante sana mdogo wangu.
Sasa cha kufanya, ingia ndani ukalale upumzike, sawa? Aya, inuka twende. Ukapumzike, yani utakuwa sawa. Salamu alaikum.
Waalaikum salam, Saburi tupo.
Asante, shikamoo Mike.
Marahaba, karibu.
Asante za hapa.
Salama.
Sawa sawa.
Tupo.
Asante. Bwana Mama Iki, mimi nimekuja hapa. Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo. Wewe kama jirani yangu.
Maongezi yapi hayo sasa?
Ni kuhusu Sania marehemu tuliomzika mwaka jana mwezi wa 8. Yapata mwaka sasa.
Jirani yangu usinikumbusha. Imepita tangia mwaka jana mwezi wa 8.
Ni kweli yamepita na tulimzika kweli Sania. Makaburi ya pale nyuma. Lakini kuna tatizo linaendelea hapa kijijini.
Tatizo gani tena?
Na ninajua tu mimi mwenyewe, hakuna mtu mwingine anayenifahamu hilo tatizo.
Lipi tena?
Nilikuwa nakuomba kitu hiki kimoja. Unipatie historia ya Sania, ile siku alivyofariki ilikuwa kuaje mpaka akafariki. Ndio.
Nakumbuka ile siku ya Ijumaa Sania alikupita hapo nje.
Ehe, ikawaje?
Shikamoo kaka Saburi.
Marhaba jirani, ujambo?
Jambo.
Mbona mapema hivyo? Umetoroka darasani au?
Hapana, kichwa kinaniuma.
Ah, jamani, Sania. Kimekuanza saa ngapi?
Saa 2 asubuhi.
Kichwa kinakuuma, unavaa nguo kabisa nenda shuleni mdogo wangu kweli? Basi sawa. Wewe nenda ndani ukapumzike, mwambie mama akupatie dawa.
Sawa.
Haya mdogo wangu, utapona eh?
Wewe Sania, mbona hivyo?
Mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mbona umewahi kutoka shuleni mapema?
Kichwa kinaniuma.
Kimeanza tangia saa ngapi?
Saa 2 asubuhi.
Wewe umevaa nguo za shule umeenda shuleni na ulikuwa unauma kichwa.
Mama nisamee.
Sawa, ngoja ngakuletee dawa sasa.
Sawa mama. Mama kichwa!
Nini wewe Sania? Ndio hivyo jirani ilivyokuwa.
Pole sana Mama Sania, ila kuna mambo uliyokosea ambayo utakuwa kumalizia ulivyotokea msiba. Umenisikia?
Nimekusikia jirani.
Sasa nakuomba kitu hiki kimoja, nakuomba wewe na mwanao Iki mnifuate pale nyumbani, nije niwaeleze kila kitu. Baada ya hapo kuna ufufuo na uzima utatokea mbeleni. Umenielewa mama Iki?
Nimekuelewa Saburi.
Mzara mwiba mguu wote tende. Nione tu mdogo mdogo, lakini nitakusaidia mambo makubwa. Asante jirani.
Karibu jirani.
Uwe na siku njema.
Haya.
Enzo,
Naam.
Unapanga nini hapa?
Nafikiria mambo yangu tu.
Hivi ina maana tangu umekuja kwenye hii nyumba mpaka sasa hivi huyo mgeni haujampata tu?
Bado sijampata. Nikimpata nitaondoka.
Ina maana alipotea huko huko kwenye kijiji chenu?
Ndio.
Wewe unatokea kijiji gani eti?
Sikolelo kule.
We muongo. Kikolelo ni kijiji jirani cha kwenu. Wewe unakaa maeneo tofauti. Ukipandisha mlima wa Igila ukishuka hivi ndio unakaa wewe. Uongo nilivyosema?
Ni uongo ndio.
Sawa. Wewe unapambana na mimi, tutaona. Halafu ulivyokuwa umekaa hapa ulikuwa unapanga kwenda kwa mganga.
Kwa mganga?
Na alikwambia siku ya Jumamosi saa 9 kamili mkutane Kikolelo, kuna habari zenu naenda kuzipanga. Na mtu wa kumwangamiza mimi namjua.
Ni nani?
Tusiongee sana. Wahi kwa mganga utachelewa, maana alikwambia ni saa 9 kamili ufike.
Simama hapo hapo. Karibu, karibu mgeni, karibu. Karibu, nimeona ujio wako. Nimeona. Karibu, karibu, kaa, kaa, kaa. Kaa kijana, kaa, kaa. Nimeona, nimeona, nimeona. Kijana, nilikwambiaje?
Nikachimbia dawa.
Kwa nini umekosea masharti?
Mbona nimechimbia mganga?
Hapana, nimeona umekosea. Umekosea, nimeona. Nimeona kwenye ramani zangu umekosea. Kwani nilikwambiaje kijana?
Nikachimbia kusini.
Umechimbia wapi?
Kusini nimechimbia.
Hapana, umekosea, umechimbia mashariki. Umechimbia kwenye kona ya mashariki. Sasa itakugharimu kijana. Itakugharimu, utakufa mwenyewe.
Mganga, naomba unisaidie.
Kukusaidia kuna gharama sana. Kuna gharama kijana.
Mganga, naomba unisaidie nisife mimi. Tumuue yule kijana.
Umedhamiria?
Ndio.
Ha, nakupa dawa.
Kwanza kamata hii jipake mkononi. Paka dawa. Paka dawa. Paka dawa, paka dawa kijana. Tunaomba tumue kijana. Mizimu yako lelo, muzimu, mizimu yako lelo. Mizimu yako lelo, muzimu, mizimu yako lelo. Mizimu ya kusini mashariki, mizimu ya magharibi. Mizimu yako lelo, mizimu, mizimu yako lelo. Mizimu yako lelo, mizimu, mizimu yako lelo. Mizimu yako lelo, mizimu, mizimu yako lelo. Kijana, kamata huu mti. Kamata kwa nguvu. Mchome huyo aliyo kwenye chungu hapa. Mchome kwa nguvu tumuue.
Saburi na huku tena.
Wapenzi watazamaji wa channel ya Saburi Media, tumewaletea movie ambayo inaitwa Kusini. Jamani, kwa wale wafuatiliaji, nashukuru sana, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Sasa.